Kuwa na kadi zao. Watu wamechoka kuwa mashabiki oya oya. Watu wanataka kuwa mashabiki wenye vidhibiti, mashabiki wenye vielelezo, mashabiki wenye vigezo, mashabiki wenye ushahidi. Na CRDB Bank hii leo anakuja kuwakabidhi kila shabiki na kielelezo chake. Kwa hiyo hii leo ni siku ya kihistoria. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo yanataka kuzinduliwa, lakini wanakosa vielelezo, wanakosa kadi zao. Na rasmi hii leo tunakwenda kuzindua mpango huu ili kila shabiki apate kadi yake, lakini kama haitoshi tuanze kuzindua matawi kwa fujo na kila tawi liwe na mashabiki wake. Duniani kote mashabiki ni watu ambao wanatambuliwa na wanatambulika kisheria, na ili utambulike kisheria ni lazima uwe na kitu cha kuthibitisha kwamba wewe ni shabiki wa Simba. Haitoshi tu kusema mimi ni shabiki, alafu tunataka uwe shabiki ambaye una kithibitisho, na kithibitisho kinakwenda kutolewa benki ya CRDB. Tuliamua kulifanya tukio hili kuwa tukio kubwa. Tumeamua kulifanya tukio hili liweze kutikisa nchi, na nyie mnafahamu Simba hatunaga show ndogo. Hatuwezi kujifungia kwenye chumba kadogo alafu tutangaze ushirika baina ya taasisi kubwa mbili, Simba na CRDB. Hakuna tembo ambaye anatosha kuingia kwenye kachumba kadogo. Tembo anahitaji nafasi kubwa, nafasi pana kama hii Leaders Club ili aweze kuonesha makucha yake. Ndiyo maana tukamwambia CRDB, twende Leaders Club, twende sehemu ya wazi, wana Simba wakuone, tumemleta hapa. Tembo anaingia kwenye kachumba kadogo? Haingii, ndio maana tumemleta hapa. Kwa hiyo CRDB, karibu sana. Umekuja sehemu sahihi kweli kweli, umekuja sehemu ya maana kweli kweli, sehemu ambayo utaona thamani ya uwekezaji wako, sehemu ambayo utaona thamani ya kile ambacho umeamua kufanya hii leo. Na tukuhakikishie tu, hata ukadhamini timu 200 Tanzania hii hautapata thamani kama ukidhamini timu moja tu, Simba Sports Club. Ninavyokuambia, sio tu kudhamini Simba Sports Club, umedhamini timu bora ya saba Afrika. Wana Simba!